Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine tumerejea katika viwanja hivi, lengo na kusudio kubwa ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kama namna Mwenyezi Mungu ametuamrisha katika Qur'ani, lazima tuweze kufikisha hichi kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mimi wananiita Salim, sijui kakangu nikumbushe wanakuita nani?
Sijabadilisha jina, bado ni mtetezi wa Wakristo.
Mtetezi wa Wakristo mwenyewe amejileta, ambaye anawatetea Wakristo dunia nzima, sijui dunia nzima ama ni Kenya peke yake, dunia mzima ndio mtetezi wa Wakristo huyu.
Ni dunia mzima.
So ukiona Mkristo yoyote ujue mtetezi wake yuko hapa Mukuru kwa Reuben na anawatetea dunia nzima. Swali yako weka kwa meza tuliweze kulisikia kwa leo.
Ziko mbili, wacha nianze na hii ya kwanza yenye uliongea jana.
Asante, weka hiyo swali kwa meza tuisipate.
Ulisema mlisema jana Muislamu akikufa na deni ya mtu huwa kabla azikwe au huwa mnauliza nani amekufa na deni yake, na akikufa huwa mnampea, ikipatikana huwa mnampea. Na tuseme mimi alikuwa na deni yangu na nikakufa, hiyo hata itakuwaje? Inafaa ni peleke ujumbe huko ama itakuwaje? Juu umesema asipolipa hata nini, ulisema ni mbaya kwa Mungu akienda mbinguni. Sasa tuseme nimekufa na alikuwa na deni yangu.
Itabidi ilipwe, maanake wewe kama ulikuwa na deni yako nani atakayechukua amana hiyo? Ima ni mke wako ama watoto wako. Watakuja waambiwe hii ilikuwa ni deni ya baba yenu, tulikuwa tumechukua deni kwake, ndio hii pesa yake. So yeye ana haki kujua mwenye amekodisha, nani mwingine anayejua katika familia yako, sawa? So wewe ukifariki, yeye anakuja anawaletea watoto wako, hii ilikuwa ni deni ya baba yenu, mimi nilikuwa nimechukua na ndio hii. So lazima utalipwa pia. Uwe wewe ni Mkristo, uwe huna dini, maadamu inaingia mambo ya deni, na ndio deni unaambiwa lazima muandikanie. Wewe ukifariki, anakuja anapatiana kwa familia yako, basi analipa.
Sasa hii deni ni kama ni deni kubwa sana, haitaki kama ngiri 5 ngiri nini hivi, inatakikana muandikishane ndio atalipa. Msipoandikishana
Hata ikiwa ni 100. Katika Uislamu tumeambiwa lazima muandikiane, sio unapatia mtu deni bila kuandikiana.
Oh, lazima muandikishane.
Lazima muandikiane kwa sababu ili kuwe na ushahidi kuwa ni kweli alichukua deni, kwa sababu watu wanakuwa ni mikora sana. Mtu anaweza kuja kusema ana deni yangu, kumbe huna deni yake. Pata vizuri eh? Na ndio hata ukienda kotini siku hizi lazima jaji atakwambia lete ushahidi kuwa huyu jamaa ulimkopesha pesa. Unanipata vizuri eh? Kwa sababu tunaweza patana huko barabarani ukasema huyu mimi namdai 100,000, kumbe hauna ushahidi wote. Sasa ukienda kotini itatupiliwa. Hivyo hivyo katika Uislamu lazima kuwe na huo ushahidi.
Sawa sawa, asante.
Asante sana.
Swali la pili.
Naam.
Sisi kama Wakristo ilisemekana jana jioni ati tunafaa muombe Mungu direct, na sisi huwa tunapitia Yesu Kristo, ndio maana tunasema Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Na kwa Kikoran mlikataa ati hiyo ni mbaya, na kuna hata aya inasema mimi ndiyo njia na uzima. Nimesoma hapo mpaka utawasomea Wakristo wasikie, ulikataa. Na sisi tunapitia Jesus Christ ndio tupitie kwa Mungu.
Kupitia kuna tegemeo unapitia namna gani? 14:6 kitabu cha Yohana. Hakuna mahali amesema uniabudu mimi ndio ufike kwa Mungu, hapana. Yeye ndio njia, maanake yeye ndio mwalimu, anawafundisha kuhusiana na Mungu. Na yeye amefunzaje kuhusu na Mungu? Sikiza 14:6.
14:6 kitabu cha Yohana inasema, Yesu akaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Safiri katika hizo nyanja. Kweli? Yesu anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hajasema umwabudu yeye ndio uende kwa Mungu, hapana, ni upitie kwake. Kwa nini? 12:14 kitabu cha Marko. Sikiza vizuri. 14 Marko.
12:14 Mariko, angalia hapa.
14 Marko.
12:14 inasema hivi:
Mwekee vitu para uwanja aone.
hata alipofika Walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
Mwalimu, Yesu anaitwa njia kwa sababu ni mwalimu. Mwalimu kazi yake kufundisha, ni mtu wa kweli.
wala hujali cheo cha mtu,
Wala hujali cheo cha mtu.
kwa maana hutazami sura za watu,
Tena Yesu hakuwa anatazama sura za watu.
lakini katika
Katika kweli, katika kweli,
kweli wafundisha njia ya Mungu.
katika ukweli Yesu anafundisha njia ya nani?
Ya Mungu
Ya Mungu. Hii njia ya Mungu Yesu anatufundisha tuabudu Mungu namna gani? 4:10 kitabu cha Mathayo anatuambia tuabudu Mungu direct.
4:10 Mathayo inasema
Njia ya Yesu anafundisha tuabudu Mungu vipi? 4:10 Mathayo.
Ndipo Yesu, angalia hapo, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
Ndipo Yesu, ndipo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu kilichoandikwa.
msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake.
Yesu anatuambia tuabudu Mungu peke yake.
peke yake.
Sio kumwabudu kupitia yeye, ni tumwabudu Mungu peke yake.
Sasa unasema hii haya ya kwanza yenye tulisema
Hii ni yeye anatufundisha, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. So tukifuata Yesu anatufundisha namna ya kuabudu Mungu. Yesu anatuambia tukiabudu Mungu tuabudu Mungu direct.
Peke yake. Direct.
Kwa sababu Yesu ni mwalimu, ndiye anatufunza namna ya kuabudu Mungu, anatuambia tuabudu Mungu direct.
Sasa Yesu atumpatie sifa kwa Biblia ama
Yesu tunampa sifa katika Biblia. Sifa yake iko.
juu hata kuna jamaa aliambiwa sitakufa mpaka nione Yesu Kristo, wakati ilikuwa kwa tempo hiyo. Haya ndio inatu nini hapa, ndio
Hana tatizo huyo. Yesu ana sifa zake katika Biblia. Sifa yake ni gani? Sifa yake ni hii 3:1 kitabu cha Waebrania. Sifa yake iko.
Ni ya Waebrania 3:1 inasema,
Naona baraka nazo nyingi sana leo. 3:1 Waebrania, tumalizie na hiyo. Waebrania 3:1 sifa zake ziko. Inasema,
kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
tafakarini sana mtume
mtafakarini sana mtume.
na kuhani mkuu wa muungamo yetu Yesu.
Kumbe sifa ya Yesu katika Biblia ni kuwa yeye ni mtume wa Mungu. Sifa yake ndio hiyo, sio Mungu.
Umeelewa?
mtume wa Mungu
Mtume wa Mungu
Mtumishi wa Mungu
ametumwa kwetu kuleta ujumbe,
kuleta ujumbe. Sio sisi tuabudu kupitia yeye.
kumwabudu.
lakini tunaweza omba Mungu kumpitia yeye.
Ni makosa makubwa, unaenda motoni, kwa sababu Musa ni mtume wa Mungu, analeta ujumbe. Tukiabudu kupitia Musa tunaenda motoni. Inafaa tuabudu Mungu direct. Wacha tuone hali ya hewa nayo ndio hivyo. Insha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufiki ya kufika hapa na kuzungumza na ndugu yetu ambaye alisilimu.
Naam.
Leo tunazungumza au utazungumza, utajieleza.
Naam.
Je, kabla ya kusilimu ulikuwa unaitwa nani na ulitoka sehemu gani? Je, ulivutiwa na nini mpaka ukasilimu?
Naam.
Au kuna msichana fulani alikwambia nakupenda ukisilimu utanioa, ama kuna mtu alikwambia nakupatia kitu kidogo usilimu, ama ulisilimu kwa hiari yako?
Naam. Naam. Naam.
So karibu sana.
Shukran. Kwa majina naitwa Idi Mukechi. Hapo mbeleni kabla sijasilimu mimi nimezaliwa katika Ukristo. Baba na mama wote walikuwa Wakatoliki. So wakanipatia jina ya Edward. Edward Mukechi. Mama ni Mjaluo, baba ni Mluya Bukusu. Na ile harakati kutoka wadogo tukalelewa katika hiyo Kristo, hiyo dini ya Catholic, tukienda Sunday school mpaka nikafanikiwa kuwa altar boy katika hiyo kazi ya Catholic. Nimesoma, nimefunzwa hiyo Sunday school. Tulikuwa tunakosa, tunadanganya na maperemende nini nini vitu tu hivyo, tupende hiyo kanisa. So wakati tukasoma tukakuwa wakubwa, yenyewe nilifanikiwa kama maisha mbalimbali, sikuwa na wazazi sana, mara Kisumu kwa kina nyanya, mara kidogo tukaenda kwa tukamaliza kwa kina baba. So wakati nimaliza standard 8 nikajoin form 1, form 4 nikamaliza.
Hiyo ni 2003 nikamaliza form 4. Bado niko tu katika Ukristo. So wakati nikamaliza form 4 wazazi wakanileta nikafanya course kidogo ya mechanic, lakini pesa haikuwaweza kutosha, nikaachia hapo, wakasomesha wengine kumalizia form 4 yao. So nikapata kazi ya mechanic ya soja. Nikafanya soja 207, nikafanya kama security guard, nikafanya 209, hapo 2010 ndio sasa nilipata wakati sasa najifunza, najua Uislamu, nasikiza Uislamu, sikuwa nataka kusikiza hata jina Qur'an kisomwa chochote, nilikuwa nimechukia kweli. Kwa sababu ile kitu pole pole tumefunzwa Waislamu na hapana ni mashetani sijui nini. So nikaanza kushinda mbona Waislamu ni mashetani na sijaona. Nikaanza kufuatilia kwa nini wanawachafua jina. So harakati nilikuwa natafuta kutafuta sana hiyo ndio kumbe inaniingiza sana katika dini. So hapo kuwa mkubwa 2010, siwezi kumbuka mwezi, lakini 2010 ndio nikakuja nikajua vizuri, nikapata ndugu yangu amesilimu. Kwa ndugu katika familia tuko watoto 7, na watoto 7 tuko vijana 4, wasichana 3. So sisi wawili kwa familia tuko wawili Waislamu, hao wengine bado ni Wakristo. So nilipata yeye amesilimu, lakini changamoto pia mimi ile hidayah kidogo nikapata nimependa dini. Nikaenda pia nikasilimu hiyo 2010. Kutoka siku hiyo nikaitwa Idi Mukechi. Idi Muhammad Mukechi. Nikabaki nikijifunza dini kabisa. So nikaanza shida kwanza, nikafanya kwanza nisilimu kabisa kabisa. Ikanitoa katika Ukristo hiyo Katoliki. Nikauliza wazazi wangu kwanza, jina Catholic, dini ya Catholic iko wapi katika Biblia? Ikakuwa tatizo kwao, akaniambia sisi tulipata hivyo, tulikuwa hivyo. Sikupata majibu ya kutosha, nikabaki bado nafanya tu utafiti kidogo. Katika Catholic kuna ile sala naomba ati salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee. Nikashangaa tena Maria mtakatifu mama wa Mungu, ambapo Maria ni mama wa Yesu. So nikatafuta pia utafiti, hiyo mama wa Mungu kweli kwa wapi katika Biblia? Nikawauliza wazazi wangu, wapi? Hamna. Hiyo ni utafiti yangu tu, sijajua kama kuna Nikaona hapana. So wakati nirudi kwa Uislamu, jina la ilaha illa Allah ilikuwa ngumu kutamka pia. Nikatafuta maana yake, nikapata hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu, Muhammad Rasulullah, mtume ni Mwenyezi Mungu. Nikaanza kujifunza polepole Qur'an, mpaka kuna miujiza za Qur'an mpaka wale huu mimi bado nimesilimu, lakini hata wenyewe nawauliza alif lam mim, hiyo hakuna mwenye anajua, lakini ni miujiza. Unaona alif lam mim hizo kuna maelezo fulani Mwenyezi Mungu anajua maana yake. So nikapata zile vitu ziko kwa Qur'an, mingi ziko katika hizo mabiblia za Kristo, hiyo Old Testament, vitu mingi ziko, lakini Wakristo haifuati. Kama for example mwanamke anasema asiingie, asihubiri kama kuna hizo masiku zao, lakini unapata huku wanafanya tu. Kristo Uislamu inakataa. Unaona? Katika Ukristo nikakuja kupata pia katika mali msichana hawezi rithi. Msichana tukizaa msichana au umezaa uko katika hasara. Katika Uislamu napata anapokea sehemu fulani katika mali ya wazazi. Nikaona hii dini ya heri kweli. So nikabaki nikijifunza nikijifunza. So wakati nilisilimu mwezi 2010, bibi yangu naye pia alikuwa hajasilimu pia yeye mashallah. Lakini nikakuja nikamlingania naye akakuwa mwepesi akajifunza. So tukakuwa hivyo tu namna hiyo, tukafanikiwa kupata mtoto 2010 hiyo. Nikapata msichana anaitwa Hadija, sasa yako hapa, sasa yako grade 8, grade 9 mashallah. Uja tena nikafanikiwa nikapata kijana anaitwa Ali. Hivyo hivyo sasa niko na Mariam. Mimi napenda dini ya Uislamu na nimeamua hata nikifa hata saa hii nazikwa katika Uislamu, na Uislamu watu wanaipaka matope, Uislamu haina dosari lolote. Juu hizo vitu wanaongea zote ni propaganda. Kwa sababu kama example kidogo tu, shwari, uko na watoto wawili wameenda haja ndogo. Huyu mmoja amepanguzwa na tishu, huyu mwingine amesafishwa na maji, na wote wanakimbia kwako kukupokea, dadi dadi amekuja. Kiakili ya kibinadamu utakumbatia yupi? Utambeba kwa mkono? Utabeba ule ameoshwa kwa sababu ni msafi. Ule amepanguzwa utasema kwanza kidogo kidogo mama akutengeneze. Juu hii inaingia katika akili. Lakini unaona Uislamu ni usafi. Uislamu nadhifu. Tambo uswali, unatawadha, uoshe uso, uingie msikiti unaacha viatu nje. Hakika kwa Kristo hamna.
Mashaallah. Alhamdulillah, ndugu yetu amefanya research sana kwa sababu
Naam.
Mnamsikia alivyosema ya kwamba aliuliza wazazi wake kwa sababu alikuwa Mkatoliki.
Naam. Naam.
Baada ya kabla hajasilimu alikuwa anachukia Uislamu, lakini baadaye alifanya research, kisha ndugu yake moja akasilimu, wakawa pia huyo ndugu yake pia akamwambia mimi nimesilimu, kisha naye akasilimu.
Ndio. Naam.
Baada ya kusilimu akawa na msukosuko nyumbani, anataka kujua zaidi Ukatoliki imetoka wapi ndani ya Biblia.
Naam.
Wazazi wakashindwa kujibu ile swali.
Naam.
Kisha akauliza nasikia Mariamu ni mama wa Mungu, mnasema ni mama wa Mungu.
Naam.
Je, Mariamu kuwa mama wa Mungu imeandikwa wapi ndani ya Biblia?
Kweli.
Wazazi wakashindwa kujibu.
Kujibu.
Na ametupatia maisha yake, vile amesoma na vile ameoa na vile ameendelea na mambo ya makanika, na saa hii bado yeye ni makanika, anafanya kazi ya kutengeza machuma, pikipiki, hata gari yeye anatengeneza.
Naam. Naam. Ndio, ndio. Naam. Naam.
So hiyo ndio maisha aliyopitia, na anasema Uislamu ndio dini ya haki, na upande wa usafi amezungumzia.
Naam.
Unaona hata yeye anafanya dawa, amezungumzia upande ya usafi na amezungumzia upande ya kujua Mariamu ni nani katika Biblia.
Naam. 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 Naam.
Je, watu wao wanasema ni mama wa Mungu. Je, Mungu anaweza kuwa na Mungu? Akafanya research akajua Mungu ni muumbaji, Mungu si mzazi, wala Mungu hazaliwi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ndugu yetu amejielezea, lakini tunataka atueleze zaidi.
Naam.
Je, ulionaje baada ya kuingia katika Uislamu, watu wenu wamekutenga, baba yako na mama yako, au mandugu zako wasiokuwa Waislamu wamekutenga, ama wanazungumzia kuhusu Uislamu namna gani?
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu kuna wenzetu wengine waliosilimu wanapokutana na changamoto, wengine wanafukuzwa mpaka manyumbani, wanaambiwa nenda kwa Waislamu wenzako, wengine wanaambiwa Waislamu wanaabudu majini.
Changamoto. Naam. Naam. Naam.
Je, uliona Waislamu wanaabudu viumbe ama wanaabudu Mwenyezi Mungu?
Changamoto sio haba, ziko nyingi. Kwanza vita katika kwanza na wazazi wenyewe, babangu haswa mzazi hakufurahia. Kimwanadamu tu ndio alikuwa pia ni vita sana, juu kuna masaa unataka kwenda kuswali, anataka kupatia kitu ufanye, lakini kwa sababu unaona ni mzazi pia, Qur'an imesema utii wazazi wako, usimfanyie hata leta a. So unaona ni mzazi, unataka kwenda kuswali, ya amekupatia mtihani, fanya hii fanya hii, nasema tu acha tu nifanye sababu ni mzazi tu, pia nitii yeye. Lakini sasa anakuwa na vita na wewe, mbona Muislamu kutaka kuenda ku nini ataki. Lakini mwisho tukakuja kumwambia mzee, dini hii dini haijaturuhusu tudharau wazazi, ila wajirani. Kwanza mpende jirani, mpende wazazi wako. Changamoto sio haba, bado katika hata ukoo, watu wa nyumbani. Juu sasa hii katika Uislamu ni kama kaa la moto. Juu kuna vitu mingi sana zinafanyika kwa dunia rahisi rahisi kufanya, lakini ukiwa umeshika imani ya Kiislamu inakuzuia. For example kama hiyo hao watu wa Katoliki hao wajali, anaweza kunywa pombe na ingia kanisa aombe, hao ni shida kunywa pombe kama ni shida kwao. Haya, hiyo mambo ya ushirikina ama labda kuenda kupiga ramli, kucheza game hizo waoni. Changamoto nyingine inakuja sasa, for example kama mimi Muislamu, hizo makampuni tumeandikwa za Wahindi, za Wazungu, bla bla, unapata unaweka shares, ati uchukue loan. Loan yenyewe ni riba. Katika Uislamu inasema usile riba. Mwenyezi Mungu anasema ameharamisha riba ila amehalalisha biashara. So unapata changamoto katika Uislamu, unapata huwezi ingia kwa hizo sako uchukue loan ujiendeleshe kimaisha. So inakuwa unang'ang'ana ile haki yako ya halali lakini kidogo. So ya halali inakuja polepole, si inakujanga haraka kama haramu. So hizo ndio mtihani ziko pale ndani ya Uislamu. Na wale wananisikiza, wananitazama. So zile changamoto za Uislamu ziko ukiamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ameumba hizo vitu zote, ameumba njaa, aenda ameumba chakula, ameumba ugonjwa. Kuna aya fulani katika Uislamu anasema, kwa Qur'an anasema nimepatia ugonjwa na njaa ili kuwapima imani zenyu kama utafaulu. So ukizifaulu wewe ni jana direct. Aha, vitu zingine, changamoto zingine pia katika Uislamu unapata unabaguliwa katika masala fulani za Wakristo, ama wakifanya mambo zao, kama for example familia yetu zingine wanaona wanajifanyia zao peke yao, sio Waislamu, tuende kwa Waislamu bila shaka amesema kweli, hiyo iko pia. Aha, changamoto nyingine tena unapata kama mimi for example wazazi ni Wakristo, hii mambo ya kusherehekea Yesu kuzaliwa hii Pia nimejaribu kuwauliza katika Biblia, kweli Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12? Hiyo zote zilifanya changamoto. Na angalia hata kama ni kusaidiana, ndio Yeremia, ukisoma Yeremia hapo anasema walifungua huyo King of Joachim, kutoka siku hiyo ndio wakasherekea. Sheikh watatufafanulia hiyo aya hiyo, wataongeza hapo Yeremia sijui 51 sijui 52, sijajua vizuri, lakini kuna Yeremia anasema hiyo sio siku ya Yesu kuzaliwa. So Wakristo huku tunafuata tu, wao ndio wanazushi, kwa sababu wanasema Waislamu wako na hii, hao ndio wanazindua vitu wanaweka ambavyo haziko. Kama for example hiyo kuzaliwa kwa Yesu hamna kwa Biblia. Niuliza wazazi wangu ama niuliza wale wanajua wale karibu na mimi, utuonyeshe haya, hamna. Tunafuata tu. So hizo ndio changamoto, wanataka kufuata ukweli. Ukijaribu kusema ukweli wanakuwa adui wao. Lakini ukijikakamua na ukawa na nguvu moja na roho moja, mwisho unawaeleza polepole. Mwenyezi Mungu anasema wale wakiwa karibu na Waislamu ni wale wanajiita Wakristo. Wanajiita. Juu dini yenyewe Kristo hamna katika Biblia. Ni Ukristo tu, sio dini. Unaona? Maana dini Ukristo ni kupakwa mafuta kwa manabii ama kuhani, sio dini. Nauliza dini ya Ukristo ama Catholic dini ama Seventh Day dini, hamna. Unaona? So watu waache kupaka Uislamu jina chafu. Waislamu ni watu wenye haki na au wanaabudu Mwenyezi Mungu ni mmoja. Wanaamini mtume yote, wanaamini malaika, wanaamini vitabu za Mwenyezi Mungu zimeteremshwa yote, wanaamini siku ya kiyama. Unaona?
Mashaallah, ndugu yetu ametueleza ya kwamba kuna changamoto nyingi tu, japokuwa ni mzazi, na nafikiri mmemsikia akisema mzazi hapendelei Uislamu katika boma yake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka Uislamu ndani ya boma yake.
Naam. Naam. Ndio, ndio, ndio.
Lakini kwa sababu hapendi Uislamu analeta masharti tu ya kumpatia kazi wakati wa sala au wakati yeye anataka kufanya ibada, kwa sababu ni mzazi atamtii.
Naam. Naam. Ndio.
So haujaambiwa wewe ukisilimu usimtii wazazi wako, unawapatia heshima yao wazazi wako, unawasaidia kama wako na shida chochote ile kitu wanahitaji, kama unaweza unawasaidia nayo, kwa sababu wale ni wazazi wako, huwezi pata wazazi wengine.
Ndio, ndio. Naam. Naam. Naam.
Na Uislamu inakwambia uunganishe jamii yako, kizazi chako.
Naam.
Ukikata kizazi, basi utapata laana hapa duniani na kesho akhera.
Naam.
Kwa hivyo yoyote aliyesilimu na anakata kizazi, ujue ya kwamba mbele ya Allah atakuwa na hisabu.
Naam.
Jambo lingine ambaye nimejua kutoka kwa ndugu yetu, alifanya research sana mpaka akauliza familia wao, wazazi wao au mandugu zake au sio kwa Waislamu, ya kwamba wampatie, wamfundishe, je, Yesu alizaliwa tarehe 25 au hakuzaliwa tarehe 25?
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu yeye alipata andiko ndani ya Biblia, kitabu cha Yeremia 52 52:31 inasema hiyo aya inasema ya kwamba aliachiliwa mtu aliyefungwa jela, sio Yesu alizaliwa.
Mm. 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 Ndio. Ndio.
Tarehe 25 mwezi wa 12 kuna mtu alifungwa jela, alikuwa mfalme, alitolewa gerezani na mfalme mwenzake, sio kuzaliwa kwa Yesu.
Ndio. Naam. Naam.
Lakini walipotafuta kwa Biblia hawakumjibu, kwa sababu ni mtu anafanya research na anataka kujua, je, Uislamu ni dini ya haki au Ukristo ndio dini ya haki?
Naam. Naam. Ndio.
Lakini alipojua Uislamu ndio dini ya haki akawa Muislamu.
Naam. Naam.
So mpaka leo yeye ni Muislamu na mnamsikia alivyoongea. Sasa nitamuuliza swali moja bado. Je, wale marafiki zako mlikuwa mnasoma nao, mlikuwa mnafanya nao kazi, baada ya wewe kusilimu bado ni marafiki zako au wamekutenga kwa sababu wewe umekuwa Muislamu?
Naam. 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 So wengine walichukulia kwa swala nzito, mbona ulienda huko, umepotea. Wengine walisema ni imani ya mtu. Wengine wakasema labda umeenda huko kwa sababu ya msaada, sababu wanasema Waislamu wanatoa msaada sana. Umeona? Ati labda umeenda kwa sababu ya msaada. Mimi nasema hakuna msaada kwa Muislamu. Muislamu anajitolea. Kwanza watu wenye wanatoa zaidi ni Waislamu juu yeye ile nusu yake kidogo anafaa anataka gawana na mwenzake pia asikie vizuri. Unaona? Kutoa ni katika yani Islamu ni kama tu bila watoto wadogo wanacheza na mandazi wanagawana gawana hivyo. Bila watoto wadogo wanacheza hivyo tu. Hii ndio maumbile ya Kiislamu. So wana mahaba zaidi. Ndio wanajua wanapotoa ndio wanapata faida, wanapata nini kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu analipa.
So wenye wao rafiki zangu wengine walisema sisi kama ni Waislamu hao ni Waislamu hao, washirikiana Waislamu wako. Changamoto ziko wakusikia vizuri, wengine wanakusalimia hivyo hivyo, wengine wenyewe pia wanahamasika, wakisikia sala wanakwambia haya mnaitwa. Kwa hiyo unaona pia wako tofauti, wakisikia tu ya adhani inapigwa, wewe unafanya nini wewe? Ehe, wewe ndio swali. Sasa umekafirika na kazi kidogo. Unajua pia ni wanadamu sisi, wale pia ni wanadamu katika damu. Sasa akisikia adhani inapigwa, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu la ilaha illa, wanaambia kimbia, ndio hiyo sala. Pia wanafurahia. Saa zingine hata kwa kazi pia changamoto, unakaa na mswala yako na swali mbele yao wanaangalia. Wanasema ati wewe mnainua kiuno juu. Ninaambia hapana, ukiwasomea Mathayo 26 sijui Sheikh 26 sijui ngapi hapo, Yesu alisujudu. Naambia mfano kama hiyo hai.
26:39 Mathayo.
26:39 Yesu akaenda chini kidogo akasujudu. Unawatolea mfano kama hiyo, wanasema hatujaona kitu kama hiyo kweli, lakini ndio hiyo. Unawaambia pia kulingana na msikiti na ukilinganisha msikiti na kanisa, kanisa maviti zimepangwa, msikiti hamna viti, ila Yesu alizitoa hizo viti. Tunaingia tunakaa chini kwa mkeka, tunaswali, tunafanya ibada zetu, hatuna wimbo hapana kwa msikiti hamna. Lakini katika Ukristo wanataka mawimbo, unapata jirani anakuudhi, na hii ndio changamoto tuko nao. Anataka hata kuwekea muziki hizi muziki hizi, anajua labda roho yako umetulia hutaki, na unajua hali tunaishi hizi hali duni, saa zingine unataka uwezi kupata Waislamu pale wanakaa sana ukae nao, lakini unajivumilia tu nao tu. Hata kama ni jamii yetu hawa mama na ndugu zetu tunakaa nao karibu karibu. So anaamua tu kibinadamu tu akuwekee muziki akuudhi nayo, lakini unacho unaambia Mwenyezi Mungu tu akuhifadhi Sheikh. Hiyo ndio mtihani kidogo inakuanga. Ziko nyingi, ziko nyingi.
Mashallah, ndugu yetu amezungumza na ametueleza yale aliyoyapitia.
Naam.
Marafiki zake, kuna wengine wanamuunga na kuna wengine hawamuungi.
Wanakejeli.
Ni katika maisha ya kibinadamu. Unajua kama mtu hajui Uislamu ni nini, anaona tu, anasikia tu kwa watu ya kwamba Uislamu watu wanaabudu majini, wanaabudu kuna wengine hata wanasema wanaabudu masanamu, na kuna wengine wanasema wanaabudu Muhammad, lakini hawajui Uislamu inatuambia tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote.
Anayefanyia mzaha. Naam. Naam. Peke yake.
Kwa hivyo ni vizuri na wale ambao hawakuungi uwakaribishe, uwafikishie kilima ya la ilaha illallah.
Ila la Muhammad Rasulullah.
Je, kuna mabadiliko gani unaona katika baada ya kabla ya kuwa Muislamu na baada ya kuwa Muislamu katika maisha yako umeona kuna mabadiliko gani katika Uislamu?
Naam, mabadiliko nayo yako mengi. Kwanza, mabadiliko moja kubwa sana ni subra. Juu unapata matamanio ya nafsi, hii kutamani vitu hivi hivi. Juu huyu kutamani tamani pia ni dhambi katika, pia wanasema usitamani kitu ya mwenyewe, katika Biblia wanasema hivyo. So unapata ukiwa Muislamu una make sure utaulizwa hata shilingi moja ulipata aje. So unang'ang'ana sana usipate kitu ya riba, usipate vitu za haramu haramu, juu huko hawana mpaka, au unafanya tu chochote tu ili upate kitu uweke kwa nyumba ama ujenge nyumba kwa njia ambayo haieleweki. Haya changamoto, faida ile pia nimepata katika Uislamu, imenipatia kuwa na subra kwanza, kujua kuongea na watu vizuri, kwa sababu ni kusubmit. Kama umesubmit kwa Mwenyezi Mungu, submission maanisha hata mtu yoyote, elders wote wote wanachukua the same. Hakuna kuwa mkali kwa huyu, hakuna. Sisi Waislamu sisi hatunanga ati huyu ni akona daraja fulani. Sisi tuko the same hata katika kuswali ibada, isipokuwa kama ni imamu sheikh ana daraja yake kulingana vile amejifunza, lakini wote sisi ni kitu kimoja. Unaona? Sisi hakuna ati mtu anasema ati huyu. Hiyo ndio tofauti nimepata katika, tena nimelani kitu kubwa kwa Uislamu ni upendo, yani mahaba, kupendana. Hata kama ni MP amepata line imejaa paka mwisho, anaswali hata huko nje tunaswali tunakanyagana na mdosi hivi mguu kwa mguu, hata kama inanuka mnaswali pamoja. Lakini katika Ukristo unapata hawa wanatenga viti mbele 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 na bodyguard karibu karibu. Hiyo sisi Waislamu ya hamna.
Mashallah. Ndugu yetu ametupigia stori ya kwamba alipokuwa zamani viongozi wa kidini au wa kisiasa walikuwa wanapewa nafasi ya mbele, lakini alipoingia katika Uislamu anaona Waislamu wote wako level moja, uwe raisi, uwe bunge, uwe maskini, uwe tajiri, nyote mnaingia kwa safu moja, mnasali.
Naam. Moja. Uwe rais.
Hiyo ndiyo faida ambayo uliona katika Uislamu na ukaona ni shida katika Ukristo, au sio hivyo?
Ndio. Hiyo mahaba hiyo peke yake, upendana hiyo, upendana hiyo.
Mashaallah, anasema katika Uislamu kuna upendo, mashallah.
Mashallah wanapendana.
Je, ungewaeleza naona madakika pia yanakatika na huyu mwenzetu pia anakuja.
Naam. Anakuja. Naam.
Je, ungewaeleza namna gani wale Waislamu wapya ambao wakiudhika wanarudi nyuma, wakiudhiwa na wanadamu wenzao wanarudi nyuma, ungewaeleza namna gani wawe na subra?
Naam. Moja Kenya naweza kufanya waeleze kwanza. Hiyo subra kwanza ni kitu kubwa muhimu sana. Na usisilimu, usiingie katika dini yoyote, hata kama unatoka kwa Kristo unaingia sijui Pentecost, hata kabla hujakuja hata kwa Waislamu, hata kama ni kutoka Catholic unaingia sijui SDA, sijui unatoka SDA unaingia.
Yeah.
Kwanza ikuwe ni imani yako. Juu kuna wengine wanaingia kwa sababu ya influence tu. Unaingia katika Uislamu kwa sababu ya ndoa, jamaa anakuambia wako usilimu ndio nikuoe. Ama mwanamke anaambia jamaa usilimu kwanza ndio nioe. So usisilimu kwa sababu ya lengo ya kidunia. Silimu, ingia kwa dini kwa sababu ya moyo wako. Itakuwa dini itakuwa nyepesi. Changamoto hazikosi mingi kiafya, ki mambo ya kidunia, mambo ya nyumba, kukula, kuishi hazikosi. Kuna wengine unapata wamama sana sana wanawake, wasichana wetu ndio wako na mashida sana, mtihani kama hizo. Akikafrika tu kidogo tu akipata shida, Wakristo wanamwambia hivi, unaona sasa wamekuacha. Sasa ukitaka kuja kwetu, wache Uislamu wako hiyo, wache mabuibui yako hiyo. Na wenyewe kufunika nywele ni stara. Hata Mariamu wanatoa filamu yake. Though hatuna, ndio tunaona tulikuwa tunaona kwa Catholic tulikuwa Wakristo. Mama Yesu ndio huyo, lakini kichwa amefunika. Lakini hawa wasichana wetu siku hizi tunaona vichwa wazi. Makopa wazi. Subhanallah. Hiyo sio ni hekima. Lakini mwenye anataka kuingia kwa dini afanye research kwanza kama msomi. Kama huwezi kufanya research, ongeza mwenye Muislamu mwenye unazoona karibu akueleze Uislamu nini. Ndio ukiingia katika Uislamu ama uisome, hata kama utaingia lakini uisome uijue vizuri, inakuwa rahisi sana. Lakini changamoto hazikosi, na hata changamoto ziko katika Ukristo pia hazikosi. Lakini katika dini ya Uislamu ukiamini kila kitu kinakuwa nywe, una tamaa, una maisha yako inakuwa tu. Ukipata leo unashukuru, ukikosa unashukuru, unasema yote alhamdulillah.
Mashallah, ndugu yetu anawahamasisha wale Waislamu wapya ya kuwa wakipata shida wasi backslide, wasikate tamaa na wawe na subra ndani ya Uislamu, kwani Uislamu ndio dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Usikate tamaa. Ndio.
Kwa hivyo wawe na subra, na tunawahimiza wale Waislamu wapya, ni bora zaidi wewe usome, kwa sababu bila kusoma kupata elimu ya Uislamu itakuwa ni shida sana kwako.
Naam. Naam. Naam.
Unaweza ukayumbayumba au ukayumbishwa na watu, ukaambiwa Uislamu dini ya majini, ukaona ai, mbona ukapata mtihani, Mwenyezi Mungu akupatia mtihani, ukaona pengine ukaingia katika Uislamu ndio ukakutana na majini.
Na rais. Naam. Naam. Naam.
Majini ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Kama wewe binadamu ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na jini ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi sote tumeletwa duniani ili tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo wale mandugu zetu Waislamu wapya watafute ilmu mahali popote ulipo, tafuta ilmu, hiyo ilmu itakuguide. Je, ndugu yangu, baada ya kusilimu umepata elimu kutoka wapi ya Uislamu?
Naam. Naam. Naam.
Ulipelekwa madrasa ukasoma au ulifanya fanyaje?
Naam.
Sababu sasa nakuona wewe ni dai tayari unatangaza Uislamu. Ulipata ilmu ya Kiislamu baada ya kusilimu wapi?
Kwa sababu
Nani alikufundisha?
nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Baada ya kusilimu, kwa sababu nilikuwa mtu bado na nimeingia kwa dini lakini bado najifunza dini ni nini, ndio nipate, kwa sababu walichafua jina, wanachafua jina mpaka leo. So nafuata wapi, ndio pale wanaichafulia jina, wanaabudu mashetani, wanaabudu masanamu, wanaabudu wapi? Nifuate kabisa. Sioni. Sasa the more naingia kujifanya research, the more pia elimu inaingia juu. Nikisoma kitu inaingia. Hii ndio muujiza kubwa ya Kiislamu. Unapata katika Uislamu mtoto mdogo, hawa sisi wote tunazaliwa watoto wadogo, anajua kusoma nusu ya Qur'an. Lakini katika Ukristo mimi hata nilikuwa hiyo form 4 nimemaliza, siwezi sema naweza soma hiyo Matthew peke yake nikamaliza ufedi. Siwezi. Na nimezaliwa katika Ukristo ndio ikakuwa nikaoa katika Ukristo. Lakini kusoma hata Matthew peke yake miujiza hiyo sikupata. Lakini katika Uislamu nilisilimu tu na siku wiki moja mbili nimeshajua hiyo Fatiha, nimejua sura ndogo ndogo. Sasa mashallah Ni katika hali ya kusoma lugha, tunasomeshwa hapa lugha hapa katika msikiti. So ni ile kukaa karibu karibu na wakubwa, bila nimesema unatafuta elimu katika wakubwa wetu, wa imamu, ustadhi, wale msema ambao unaona anajua dini kidogo anakueleza. Na hao wengine hawajasilimu kama ndugu zangu, naomba sana sana mama. Mama, dini mar Uislamu en dini maber. En dini mar Nyasaye. Ji te modonjo e dini mar Islam biro donjo e polo. Moko gi obiro lal. To kidonjo e dini mar Islam, Islam puonjo ji gik maber. Wale Waluhya wa Bukusu wangu, hii dini ya Wele, hii dini ya Uislamu. Bandu ba Uislamu kama tusiba Uislamu lubi. Uislamu si lubi ta. Uislamu ni dini ingene ya Wele ndwela. Ofo kulomba Wele mutwela, Muhammad ali mtume wa Wele, Yesu ali mtume wa Wele, Yesu ali Wele ta. Ne bandu bose kubabolera, bandu bose baha kama tosi dini ya Uislamu dini mbi, bali kuomba kulomba ba shetani, bali kuomba kimisijishe mijini. Ta edini Uislamu ife dini ilindai. Bona msikiti bonanga kufana. Efeso nyola mwendebe msikiti ta. So nyola bandu bali bakola efeso kunywa kama lota. Kwanza ukikunywa pombe katika Uislamu ni hasara. Unaambiwa kunywa pombe una sala zako lazima uswali, lakini siku 40 sala ikubaliwi, unaswali. Je, ni hasara aina gani? Jo, dini ya Uislamu inafunza, inatukataza na mambo za tamaa za kidunia. Ufuate hii tu. Hizi vitu zote tunapitia. Tutakufa tuende.
Mashaallah, mashaallah, ndugu yetu naona hata ametangaza Uislamu katika lugha mbili.
Shukrani.
Ameongea Kijaluo na mimi naelewa moja mbili hivi.
Hii lugha ya mama hiyo. Naam.
Alisema Yesu ni mtume wa Mungu, akasema Muhammad ni mtume wa Mungu na Mungu ni mmoja na Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Mungu, naam. Naam. Kweli Sheikh.
Nilivyoelewa mimi, na akaongea mpaka Kiluhya, na nafikiri Kiluhya pia ulisema tu same same, lugha ya baba, kwa sababu yeye ametoka mpande ya mama ni Mluhya, upande ya baba ni Mjaluo.
Naam. Lugha ya baba hiyo. Lugha ya baba hiyo. Baba ni Mluhya, baba
Baba ni Mluhya, mama ni Mjaluo.
ni mama ni Mashallah.
Kwa hivyo ni mtoto anajua lugha ya mama na lugha ya baba. Kwa hivyo ameeleza mpaka wazazi yake Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wa Mungu na Isa ni mtume wa Mungu.
Khair Sheikh. Naam. Kweli.
Nafikiri tumeelewa hayo.
Naam.
Je, ndugu yangu, na ulisilimu hapa hapa Reuben ama ulisilimu sehemu zingine?
Naam. Nilisilimia tu hapa Nairobi, ila katika sasa ila kupenda Uislamu nikaitafuta, nikatembea na ndugu yangu Musab. Ndugu yangu ananifuata mara mbili.
Ndugu yako?
Anaitwa Musab Mutuma.
Oh.
Beleni alikuwa anaitwa Martin Mutuma ama Cuthbert.
Okay.
Lakini sasa aliposilimu akaitwa Musab Mutuma. Yeye ndio ndugu yangu, tuko naye wawili katika Uislamu.
Mashaallah.
Tumefanikiwa kuwa na watoto na bibi.
Mashaallah.
Ako na suna pia. Pia mimi pia nikafanikiwa kupata pia suna, pia niko na bibi na watoto wawili suna. Sababu Uislamu inasema wewe katika wane, lakini kama una uwezo, sio wewe kwa sababu tu wa TV. Unajua Kristo anapaka sana kuoa bibi wawili, wanasema hii hakuna.
Naam.
Lakini ukiwaletea aya huyu na Musa alikuwa na bibi ngapi? Hivi hivyo wanastuka. Kwanza kwanza inasema kuna Isaya 47 inasema watakuja wanawake saba kwa mwanaume mmoja waojite jina yake. Sasa sijui hiyo, na naona sasa hii ndio wanawake wanajikalisha peke yao, wanaita mwanaume anakaa naye kwa nyumba. Sasa tayari imeanza kutimia. Ehe, maandiko. So nilisilimia South C, Masjid Nur.
Mashaallah.
Kutoka hapo sikukata tamaa. Although changamoto ni mingi, kwanza kwa mzazi nilipata changamoto sana kwa upande wa baba. Alinisumbua sana. Sana. Hiyo dini tu kwanza peke yake tulisumbuana sana. Lakini mwisho akakuja maisha akakuja akaelewa, akaelewa, akaelewa. Akapati kama namjibu vibaya. Tukang'ang'ana hivyo hivyo maisha. Hata mzee mmoja alimchukua, alikufa 2019. Mungu alimchukua, lakini alikuja mwisho akapenda Uislamu, hata pia akaona Uislamu ifunzi vibaya. Mama pia ako pia, lakini pia hajatukataza katika dini, ametupenda, ametuchukua kama watoto wake, si pia tunamlingania.
Namlingania.
Watoto wako wapo wanatoka naye hapo, hata anaambia watoto, wewe sasa sala imefika, baba yenu atakuwa mkali, mkimbieni mwende mkaswali. Mashaallah. Mama, tunakufanyia dini, Mungu akusaidie dini kwa pesi kwako, ingia katika dini. Amen. Dini sio ngumu kufunza, unaingia tu unajifunza, unajua kenye iko ndani. Tafuta kwanza kitu maana, tafuta ubaya yake hiyo. Acha uzuri yake kwanza ikae. Tafuta ile ubaya yake yenye wanasema sema hiyo. Ukipata ubaya yake hata moja, mimi mama mimi natoka Uislamu na kufuata hiyo tutorial yako. Lakini hakuna mpaka siku ya kiyama. Hakuna.
Allahu Akbar.
Hakuna.
Ndugu yetu mashaallah, baba yake pia ameaga dunia. Nafikiri hajakuwa Muislamu.
Hajakuwa Muislamu.
Ameaga dunia kabla hajakuwa Muislamu, lakini changamoto upande ya baba ilikuweko, alikuwa anasumbua sana kwa sababu kwa nini umekuwa Muislamu?
Naam. Mingi sana.
Lakini baadaye akaelewa ya kwamba Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, japokuwa hajasilimu, Lakini hivi sasa analingania pia mama yake, analingania mama yake na mandugu zake na madada zake ambao sio Waislamu.
Sana. Naam. Naam.
Anasema yeye na ndugu yake ndio Waislamu mmoja.
Naam.
Katika boma alisema wao wako watoto 7.
Boma upande ya baba, hii Uislamu ni imekuja upande ya baba kidogo. Juu upande ya baba kuna guka ndugu ya babu mwenye kuzaa baba aitwa Sheikh Mutuma.
Yeah.
Yeye alizikwa Isilia, alikuwa Muislamu. Hivyo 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 namna hiyo.
Oh.
Alafu ndugu ya baba yangu mwenyewe pia Muluhu pia alikuwa Muislamu na amekufia hapa, alizikwa hapa Limuru. Sasa unapata katika extended family kuna chembe chembe ya Uislamu.
Kulikuwa Waislamu. Oh.
So hizo chembe chembe pia zimetufuata sisi.
Oh,
Lakini kwa sababu sisi tulikuwa wadogo na tumeanza kuzaa watoto ndani ya Uislamu, tunashukuru Mwenyezi Mungu atujalia watoto pia washike dai ya Uislamu na waendeleshe Uislamu.
Mashaallah.
Na tunaomba msaada wenu pia, na wenye wanataka kusilimu pia hivyo hivyo tu.
Mashaallah.
Changamoto hazikosi, lakini unavumilia.
Mashaallah. Sasa ndugu yetu, ungewaeleza kwa jumla Waislamu kwa jumla ungewaeleza nini?
Naam. Naam.
Kwa sababu dini inachafuliwa na wanadamu wenzetu tu kupitia mtandao, kupitia chuki ya kibinafsi.
Naam. Naam.
Je, Waislamu ungewaeleza nini ili waweze kudefend dini ya Mwenyezi Mungu?
Kwanza kitu kubwa kwanza sisi Waislamu, hao wasiokuwa Waislamu wametumia mbinu mingi sana kuchafua Uislamu. Moja, wametuletea vitu ambayo sasa sisi wenyewe kwanza tugaflike na dini. Wanataka kwanza tugaflike na dini yetu. Saa sala wametuletea mpira zinaanza saa 10, saa 9. Umeona? Aha, wametuletea mchezo mchezo vitu mingi mingi. Sasa zinatu confuse, sijui mara TikTok hizi vitu za sawa ni mitandao, lakini sasa unapata wameweka vitu mingi zushi tu. Zinazotumika kwa njia nzuri kwa kueneza dini. Sasa tutumie hizo program hizo kueneza dini ya Kiislamu. Ukipata mwenzako aswali unamwambia enda swali. Bibi hawa na kitu sana sana wako na mtihani sana. Anataka kuweka peace kwa nywele ambayo sio, Mwenyezi anasema kuunganisha nywele sio ya nywele ya asili ni mbaya. Sasa hizo vitu Uislamu inakataza. So tunaomba Waislamu wetu pale tuko sisi wote turudi katika Mwenyezi Mungu, tufanye dawa, tulinganie dini. Pale unasikia tu kibaya tu moja tu hivi, rudi nyuma tu. Mmesema aje? Ujifanye hata kama usijitangaze kwanza Muislamu, lakini sikia kwanza, hapana mnasema mbaya. Hivi hivyo ndio unasema mimi ni Muislamu, hiyo haifai. Tujihamasishe sisi, kila mtu, sisi wote ni walimu. Ukisikia tu neno moja tu inatajwa mbaya katika mahali popote ulikuwa, hata kwa gari, wapi, kwa kazi, hiyo ndio neno moja utaongea hapo itakuwa imechange. So Waislamu wenzetu sisi tushikana dini ya Mwenyezi Mungu, tufanye dawa, tufanye jaula, twende siku 10, siku 40 za hizi tunatoka toka hizi za kutoka. Kulingania, unasema kulingania hata kama ni mtu yote, hata vitu unaweza amua tu siku moja tu fungua hata aya fulani ya Biblia ama ya Quran moja, at least Uislamu itakuwa nguvu na itapata nguvu.
Kwa jumla ndugu yetu mashallah amesema Waislamu tusio tumelala sana, kwa sababu hii mtandao huwa inatumiwa na njia nzuri na kuna njia mbaya pia.
Naam. Naam. Ndio neno mbaya. Naam.
Kwa hivyo sisi Waislamu tuliopo leo duniani tutangaze Uislamu, tutumie hii mtandao
Naam. Naam.
tuitangaze uzuri ya Uislamu na tujaribu sana wale Waislamu wapya wasome.
Asome dini.
Bila elimu ya dini hakuna mahali utaenda, sababu usiposoma unaweza yumbishwa na ndugu yako ama rafiki yako, ama pengine ukapata mtihani ukaambiwa umeenda kwa dini ya majini.
Hakuna mahali unaweza jua chochote. Wanashawishika haraka sana. Dini ya majini.
Unaona sasa inakuandama. Sasa wewe ukawa ukakosa imani ukarudi nyuma.
Naam. Ukarudi nyuma.
Lakini ukiwa na elimu utakuwa na subra ndani ya dini. Kwa hivyo Waislamu tutangaze Uislamu wetu na tuitangaze kwa mtandao vile hao wanadamu wenzetu wanatangaza mambo yao, tutangaze uzuri wa Uislamu.
Naam. Naam. Naam.
Je, leo
Naam.
wewe ni Muislamu, unaona katika Uislamu jukumu lako ni gani?
Naam. Katika Uislamu jukumu langu kwanza. Kwanza jukumu langu ni niseme kwanza inaanza na nyumba yangu kwenyewe kwanza. Kuhamasisha watoto wangu na bibi wafuate njia ya Uislamu.
Allahu Akbar.
Hii kitu kwanza naanza na Uislamu, kwanza ianze kwa nyumba yangu kwanza. Watoto wangu wameswali, wamefika umri ya kuswali, bibi ameswali. Hizo vipindi mabaya kwa TV kwa hii nyumba hizo, hizo pia zinapoteza watoto. Unajua unapata mtu anaweka TV hiyo mama kwanza inaanza kwa nyumba yangu Uislamu. Mimi kama jukumu langu kama nimekuwa Muislamu hivi, naanza na nyumba yangu. Nikuje jirani wangu ule Muislamu, hata kama sio Muislamu naishi naye kwa wema. Uislamu nataka hivi.
Uchafu kwa plot hivi, choo kama ni chafu, sio choo ni safi. Mtu anasoma from that anasema Uislamu iko hivi. Ndio tunapendanga wakati wa Ramadhani, tukipata kitu kidogo tunapeana hivyo. So mimi jukumu langu kama Muislamu kwanza ni kwanza na nyumba yangu, familia yangu washike dini vizuri. Sikuwa tu huko nje naonekana mashallah kofia ama nini nini, lakini nyumba mwanamke aswali, watoto waswali, itakuwa Muislamu wako haina maana. So nyumba ikiswali ndio tunaambiwa hata ukikufa mtoto atakuombea dua tayari unapata nini? Thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kama hujafunza siku ya kiyama maswali itakuongoja. Na sisi hatutaki hiyo. Katika hao naongea Waislamu wetu wenye wamesilimu, hao wenye wamesilimu na wenye katika Uislamu. Hizo vitu tuzingatie sana. Uislamu ingia katika nyumba zetu sana na majirani na pia katika msikiti. Mwenye ako na elimu ya kufunza kitu ajitolee afunze.
Mashallah, ndugu yetu amesema jukumu ya kila Muislamu, sababu jukumu lake kwanza Uislamu ianze na nyumba yako, ndani ya nyumba yako Uislamu ipatikane, ndio uweze kufikisha kule nje, ama namna gani?
Naam. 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 Kabisa. Nje. Kweli Sheikh.
Na ni jukumu ya kila Muislamu,
Kila Muislamu wote aliye duniani, aliyo hai.
ni jukumu la kila Muislamu, Muislamu mpya na Muislamu aliyezaliwa katika Uislamu.
Uislamu, naam.
Ni jukumu lako wewe Muislamu kufikisha kuweka Uislamu ndani ya nyumba yako na ukafikisha kule nje.
Msingi imara.
Ni jukumu la kila Muislamu, na ufikishe kwa kila hali, kwa kila hali.
Naam. Kwa kila hali. Kweli.
Ufikishe Uislamu ifikie wanadamu wengine.
Kweli.
Sio wewe umepata ilmu ama umesilimu, umepata ilmu, unakaa naye hiyo Uislamu yako, hiyo ilmu yako unakaa nayo, hata kama ni aya moja fikisha.
Unanyamaza. Fikisha. Sisi tunaamini Mwenyezi Mungu analipa, sio mwanadamu.
Ya, ni Mwenyezi Mungu analipa, wewe fikisha kwa kila hali.
Kweli, shukrani Sheikh, hiyo ni ukweli. Dini ya Uislamu ni raha.
So ndugu yangu, ungeambia namna gani wale marafiki zako wamebaki kanisani,
Naam. Naam. Mimi marafiki zangu,
wale marafiki zako wa kanisani, wale madada zako wa kanisani, ungewashauri nini?
mimi
Ungewashauri nini?
najua hii ya karne tuko wengi, tunashukuru alhamdulillah tumesoma soma kidogo. Kwa sababu unapata kila mtu sahi Sheikh ako na simu ya touch, na ukiwa na simu ya smartphone haikuongelesha lugha ya mama yako, iko Kizungu ama Kiswahili, na sana sana ni Kizungu. Lazima ujue kuisoma na uitumie. Kama unaweza kupata simu ya smartphone ukaingia mchezo yote we ukabeti we, itumie pia kufuatilia Uislamu. Ndio ziko mpaka kwa internet ziko, utaifuatilia, utajua, na uifuate dini, uisome kwanza, ujue maana ya Uislamu nini. Na mimi naomba tu, Uislamu ndio dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesema hapa kwa Qur'ani yake, hakuna dini isipokuwa dini ya Uislamu itakubaliwa siku ya Kiyama. Hao wengine yote hamna. So mimi naomba pia msiende katika hasara. Na katika kuna aya moja katika Uislamu kwa Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema Bismillahirrahmanirrahim, wal asr, yani anaapa anazama. Hakika mwanadamu hako katika hasara wote, kwa Muislamu kwa Mkristo, hakubagua, isipokuwa ule mwenye atatenda haki na kuitekeleza na kukataza mabaya na kuamrisha mema. Hii ni suratu Asr, sio? Suratu Asr, wal asr inna insana lafi khusr alladhina amanu wa amilu salihat.
Walasri watawasau bilhaq watawasau bisabr.
Hiyo tu peke yake tu, msio Muislamu ama wote watafuta tu haya peke yake, hiyo sura waisome, iko na elimu kubwa sana. Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Salam. Mashaallah. Ndugu yetu anahamasisha wale watu walioacha kanisani, wale marafiki zake, wale majamaa zake, anaambiwa kwanza watafute ukweli.
Naam. Naam.
Uislamu ni dini ya haki, wasifate yale maneno wanaambiwa na watu kwa Uislamu ni dini ya majini au dini ya Waswahili au dini ya Waarabu au dini ya Wasomali.
Naam. Naam. Naam.
Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Kweli Sheikh.
So na akatoa aya akasema, wal asri innal insana lafi khusr, hakika Mwenyezi Mungu anaapa na zama ya kwamba wanadamu wako katika hasara.
Naam. Lafi khusr. Naam. Nazama. Naam. Katika hasara wote, kwa Mkristo, kwa mzungu,
Ni wanadamu wote, hajasemekana ni Waislamu au ni Wakristo.
Kristo.
Wanadamu wote wao katika hasara, japokuwa wale wanayotenda haki na wanahakikisha haki imefika.
Ndio Uislamu hiyo. Kweli.
Sawa.
Kweli Sheikh.
So Anazungumza na wale wanadamu amewacha huko kanisani, wale mandugu zake, marafiki zake, wajamaa zake, makabila zake.
Ndio ndugu zangu, mama zangu. Naam. Naam.
Kwa hivyo wao pia wafate katika haki.
Kweli Sheikh. Hiyo ndio haki ya Uislamu. Hakuna kupaka hawa wako Dubai, wale wako nini, wale wanasema ati sijui tunaabudu manyoka. Nyoka ni kiumbe Mwenyezi Mungu. Huyu ni kiumbe mtu anafanya tu. Hawa huyu kwanza mganga anakuambia ati sijui nyoka wanaabudu sijui nini. Nyoka haiabudiwi. Hiyo ni kiumbe Mwenyezi Mungu. Yeye anakuambia yeye ati fulani kakuroga. Hebu mkae na yeye umuulize, wewe unaniambia fulani ananiroga. Ama sijui mama yako ama sijui shangazi yako. Hebu mwambie tu ukiponde, muangalie kwa macho, mwambie nyuma yako saa hii pale umekaa. Kuna nini huko nyuma ama kuna kitu gani kinatendeka? Hata jua.
Mashaallah, amezungumza na imefika kwa viumbe wenzetu.
Haizi jua. Unaona? Naam. Naam.
Sasa tunatamatisha na tunasema alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Amin. Alhamdulillah.
Jazakallahu khairan jaza.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala atulipe sisi sote kwa haya tumeyafikishia wanadamu wenzetu.
Amin inshallah.
Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa na atatuwekea katika mizani ya siku ya mwisho. Karibu.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Wa natubu ilayk.